Nikirudi hapa nitaongeza sasa hapa katikati baada ya nani ili tufate order nzuri. Kwa hiyo nitabonyeza enter pale katikati ya ID na nini na timestamp. Ili pale si unajua pale ndo tunaongeza vile vitu viwili. Kwa hiyo niko pale kwenye increment pale ID nimebonyeza enter afu naandika nani nyingine. Kwa hiyo nitaandika table alafu nitabonyeza hicho kialama cha mshale dash pamoja na greater than. Data type yetu kule tumejua nini nini? String. Alafu kwenye mabano nitaandika sasa title na semicolon kwa wale ambao hawajaweka semicolon. Kuna kitu hapa nataka tu nani pia tukifahamu. Nikienda kwenye documentation ya Laravel, nitarudi kwenye website, naweza nikarudi hapa juu. Nataka kuangalia namna gani pia unaweza ukalimit nani. Kama umeshaona labda jina lina contain herufi 5 tu, asizidishe herufi zaidi hapo. Pia unaweza ukalimit hicho kitu kwenye nani, kwenye hiyo migration actually. So umeona kwa mfano section hii hapa inaonyesha namna ambayo unaweza ukalimit nani character kwenye string ambayo umeitengeneza. Kwa hiyo unaweka koma alafu unajaza pale kiasi gani. Lakini pia hata ukiacha vile vile hakuna shida yoyote, itaweka by default kunakuwa kuna character 255 kama hujaweka kitu chochote, lakini unaweza ukalimit. Kwa hiyo tukirudi hapa nitaongeza nani ya pili, field ya pili kwa kuandika table, nitaweka mshale, nitaweka hivyo, alafu kisha nitaandika nini? Text. Alafu nitaweka mabano, nitaandika nini? Body. Kwa hapo nishamaliza, nitaweka semicolon. Kumaliza una save. Kitu kinachofuata hapo ni kwamba tayari tumeshatengeneza table yetu, lakini table yetu haiexist kwenye database. Lazima ujue hicho kitu. Kwa hiyo hapo hapo unaweza ukaenda kule kwenye PHP MyAdmin ukaangalia, je, nina table yoyote, ukajilizisha. Ukienda kule hautakuta table yoyote. Kwa mfano hapa ninaweza mimi nikaenda hapa kwenye Navicat yangu. Nimefika hapa kwenye Navicat nikaiangalia ile table ambayo tumeitengeneza inaitwa Software Forum, na nikiingia humu ndani kwenye table sitaona kitu chochote size. Nita refresh nakuta sina table yoyote. Kwa hiyo sasa ili niweze kutengeneza table hii iende kwenye database, hatua inayofuata ni kutumia PHP artisan kuituma lile faili la PHP ambalo tumelitengeneza likatengeneze table kwenye database. Lakini ndio maana hii unaweza kuona tofauti na application zingine ambazo tumezoea. Mtu unaenda moja kwa moja kutengeneza wewe mwenyewe kwenye database. Nitakuja kwenye command prompt pale kama kawaida, nitaandika PHP artisan kwanza, alafu nitaandika neno migrate. Kwa hiyo ukishamaliza hivyo gonga enter na itakwambia table ambazo zimekuwa zimetengenezwa. Ngoja niwaelekeze kwanza hiki kitu ambacho kimefanyika. Kitu ambacho kimetokea ni kwamba migration imetengenezwa kama versioning control ya database yetu. Manake migration inakuwa ina track changes za mabadiliko ya database yetu. Kwa mfano tunakuwa tunafanya kazi kwenye team. Wewe kule umeongeza table yako na mimi naongeza table yangu, umeona? Kwa hiyo kadri unavyoposti inakuwa nani, inakuwa ina track kwamba leo table moja imeongezeka. Na kwenye table labda umeongeza field, kuna field moja imebadilika, inakuwa inaniambia. Lakini baadaye najigundua, bwana, kumbe nime nani, hii table niliyoongeza imeongezeka kimakosa, inaleta shida kwenye database. Unasema okay, ngoja ni roll back. Roll back ina maana narudi nyuma hatua moja. Kwa hiyo ile table itaondoa ile nani, ile changes iliyofanyika bila kuaffect system nzima. Na data zitakuwa ziko vile vile consistent. Kwa hiyo tunakuwa ni kama tunaifananisha na versioning control ya table yetu. Nitaenda kwenye nini? Kwenye database. Nitarudi hapa, nitasema refresh. Nitaona kuna table pale zimetengenezwa. Na table zilizotengenezwa ni table 3 pamoja na table ya 4 ya migration yenyewe, ambayo ni table ambayo inakuwa inafanya nani? Inafanya mfuatilizo. Kwa hiyo utaona hii table inasema bwana kuna table za 3 zimeingizwa kwenye database yangu. Kwa hiyo inakuwa ina track zile changes zote. Hivyo basi baada ya kuona hicho kitu ambacho kimefanyika hapo, na naweza nikarudi kwenye command prompt, alafu pia nikaiambia command prompt, bwana haya mabadiliko niliyofanya sikutarajia kabisa. Kwa hiyo nakuja hapa nitasema PHP artisan migrate, alafu nitasema rollback.
Kwamba bwana zile changes ambazo nimezifanya hazikuwa zinamaanisha vile vitu ambavyo nilikuwa nimevifanya. Narudi kwenye database nikirefresh, nitakuta table zile zimefanya nini? Zimeondoka. Kwa hivi ni namna ambavyo unaweza ukatrack changes kwenye system yetu. Kwa hiyo nitarudi hapa, nitafanya kwangu migrate. Anauliza ile table migration inafanya kazi gani? Ile ndo table ambayo inafuatilia nini? Mabadiliko.